Sihitaji kumpoteza katika maisha yangu. Tena tafadhali usiniingilie maamuzi yangu.
Haitham. Haitham. Huyu mdogo wangu sijui kachanganyikiwa. Kwani huyu muuza maji wampa nini mdogo wangu?
Muuza maji, muuza maji maji.
Yaani watu wengine sijui hata wapoje. Ili mradi tu mtu aniharibie siku.
Haya ndugu yangu, unakuja unafoka na kwambia maneno yanakutoka. Domo lote limevimba mama hea hea. Haya, kuna kipya kipi? Au kuna mtu wanangu kanywa uji hajakulipa eh? Niambie maana shangazi zako niko lele lele. Tena na nilivyochanganyikiwa leo. Ah, ushali bismillah inaanza nao.
Yaani ni bora mtu angekunywa uji asinilipe. Shangazi, wakati nipo kwenye mizunguko yangu nikawa nahudumia watu, si ghafla akatokea Panjuani. Yaani mwanamume kanitukana, kanidhalilisha mbele ya rafiki zake. Yaani hamsina. Sielewi shangazi, mimi yule Panju mimi nimemkosea nini sielewi.
Bwana we zoea. Yaani mimi mwenyewe kwanza nimechanganyikiwa jamani. Mnipumzishe siku moja moja. Yaani uko nilipotoka nimeongea mpaka ili koli na kauka. Si unaisikia hii sauti? Yaani nimeongea mpaka naona mwili unanisisimka. Bibi yako asiyepoa ule wala hajaboa. Kaja kunititibua nafsi mtoto wa watu.
Chanzo nini?
Si unajua uko ulivyokuwa na shari. Yaani ndugu zako wameona hapa nyumbani kwangu haitoshi, wananifuata mpaka ofisini kwangu. Zee nimechoka. Haya mwanangu, wewe nenda ndani kapumzike. Hivi vyombo niwekee pale jikoni. Nitakuja kuviosha. Na ukipumzika dada, uje unisuke vitunguu maana.
Sawa.
Muuza maji, muuza maji maji.
Achia ngazi bibi, chuma unaondoka huo. Achia ngazi bibi, chuma unaondoka huo. Umebwerewa kama bwana hakutaki, wajipendekeza na hauna thamani. Umekoma sura yeye, zako zimepita, zamu yangu mimi. Kaona mambo yako huku, tarabu imo, tarabu imo. Kaona mambo yako huku, we taumiza roho yako.
Kinyago cha mpapule, nyama za nikustili. Kinyago cha mpapule, nyama za nisiku saule. Hata nawe kibiriti ngoma, roho mrushe nani?
Na kuona bibie bila bila mpaka sasa miaka inayoyoma tu. Hujamzalia mjuba hata mtoto wa kusingiziwa.
Ni kweli sijampatia mtoto, lakini labda nikwambie, ndo kwanza mjuba anazidi kunipenda. Alafu labda nikwambie tu, najua kwamba hapa hujaja kwa wema, hivyo basi sitakaa kuruhusu uje uniharibie ndoa yangu.
Hehe. Embu ncheke mie, eti ndoa yako. Hivi umesahau kama wewe ndio uliomchukua mjuba kutoka kwangu?
Sasa hivi ndo nini yani hivi 4 5 nini?
Yaani hiyo 4 5 mimi mwenyewe ninaijua. Yaani mimi namba zote hapa zipo. Kuanzia 26, 32 mpaka 45. Haya wewe unatakaje?
Spaniso, chewa sosio, sio, yabanda ndota, wa mkulumani bafeto mjita, pwiza ndota, tekenya tekenya.
Ah, kumbe mprute Kenya. Haya. Njoo nitekenye baba. Yaani nimeamini we taila. Kama nilivyosema, we kichwani hamnazo.
Habari zako nimezipata. Umekutana na mama yangu mdogo, ukamjaza maneno, ukatukana familia yetu. Na dakika za mwisho kipindi unamalizana kuondoka na mama mdogo ukanitukana mimi. Ndio kitu ambacho kilichonikera mpaka kilichonileta hapa.
Yaani nikwambie tu kitu. Mimi nilikuwa sina hata muda wa kumtaja Kipala kwenye sentensi zangu wala kwenye maneno yangu. Ila huyo mama yako mdogo, Kisebengo, aliyekuwa hana haya, alivyoanza tu kutia nukta ya Kipala, na mimi nikapita mule mule. Ndio maana nikasema Kipala taila, hana akili. Du. Haya, yote tisa. Umetoka huku mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwangu. Tena ulivyokuwa adabu na heshima hauna, unaingia nyumbani kwa mtu bila hata kupiga hodi. Nikuitie mwizi au kibaka?
Kwa nyumba gani inayokufanya unalalamika? Watu wenye nyumba wapo Masaki Oysterbay. Mtu kakaa juu ya nyumba akichungulia dirishani kule anaona vimawimbi vya maji vinapiga. Wewe una nyumba gani hapa unasema umtishe mtu, umbabaishe mtu? Na kwa nini unijadili sana, uniongelee sana? Au unanitaka? Basi nitongoze.
Yaani wewe ndio mwizi wa wanaume za watu. Nyo. Fisadi kiwembe wewe. Yaani nakuchukia wewe.
Sikiliza nikwambie Vinash. Tamaa zako ndio zilizokuponza. Uliposikia kuna mwanaume ana mashamba na ng'ombe wengi, uliamua kuondoka kimya kimya na kwenda kuolewa. Sasa kitu gani sasa hivi unanilaumu?
Na kulaumu kwa sababu ulionyesha tu ulikuwa na mpango wa kumchukua Mjuba, hata kama nisingeondoka.
Ndiyo, nilikuwa nampenda. Lakini sikuwahi kuingilia mahusiano yenu. Nilikaa na hisia zangu. Isitoshe, wewe mwenyewe ndio umenipa nafasi. Mpaka leo hii nimekuwa mke wa Mjuba halali kabisa. Alafu labda nikwambie tu, hapa ni kwangu na sikuhitaji muda wote, nahitaji hapa uondoke uende huko ulikotoka.
Wewe usijizime data. Hapa nitakaa kadri nitakavyo na huwezi kunifanya lolote.
Vinash, huwa napenda kukwambia kichwani kwako usijiweke kindege, sawa? Akili zako ziweke ziwe sawa sawa, zikumbuke matukio uliyofanya. Labda mimi nikwambie kitu. Mjuba ni wa kwangu. Nilijua thamani yake kipindi kile ana maisha ya chini. Wewe ulimuona kama takataka, ukaona hafai. Sasa tutaona kama mbwai, acha iwe mbwai.
Hey, eti kama mbwai. Wewe ngoma yangu nadhani umeisahau na nitakuchezesha mchana kweupe.
Haki ya Mungu. Kwanza nichangamke mtoto wa watu. Hivi nyumba yangu utafanya lego fula kwenu? We Kipala una akili wewe? Ndio maana hamnazo. Muone kwanza ndivyo kama vile blasha cha chandu.
Ah, subiri sasa. Na mimi nikuchezea mapiano.
Kwa unatakaje? Yaani kutoka huko unatakaje? Nataka nijue unatakaje? Maana unavyotaka mimi ndo nataka kuliko hata unavyofikiria. We anza mimi nimalize. Haya. Go.
I'm not go.
Kwani wewe unataka nini? Shida yako nini Kipala? Mbona hii familia yenu washani mpaka mnapitiliza? Kipala, ondoka nyumbani kwangu.
Usinipangie. Nilivyokuja hapa hukuniita. Nimekuja mwenyewe kwa miguu yangu na nitaondoka kwa miguu yangu. Kwanza cha ajabu sana, nyumba nzuri kama hii sasa hivi mmelalala ovyo, hamjapika, hamna hela ya kula au shida nini?
Hapo sasa kwenye hiyo point ndio nimekuelewa. Kumbe umekuja njaa inakuuma eh? Aya, usijali. Zama ndichi pale nikuweke vitu fulani hivi udabue.
Acha niende KFC. Taenda kula huko.
Ile kweli Kipala ndo naamini. Unaenda kula wapi?
KFC.
Muone na macho yake. Yaani sijui unalitafuna, sijui unalipuliza, yani hata sielewi.
Sisi bange hatuvuti. Sisi bange tunachemsha, tunakunywa mchuzi. Watoto wa Vingunguti huko, faru jeuri.
Watoto wa Yombo kwa Alimboa huko. Geti jeusi ndio sisi wauni masela mavi. Yaani tunakunya alafu tunakula.
We. Awe kweli chekelea.
Chizi kama nimetoroka Milembe, we zombi. Aujui? Aujui?
Nyo. Mweusi kapila la gari.
Nini? Kope ka banda la chipsi. Mwanamke pua ndogo kama mausi. Mashavu yamekusimama kama kapula zoya la kubebea uji. Sure in just do it oro in oro do see tomorrow. Ifentionash. Vitunguu wenzio wanaweka gengeni wanauza vitunguu umeweka kichwani.
Aya. Nenda.
Siendi sasa.
Si uende? Mungu wangu. Hapana, hii familia ngumu.
Hawa mwanangu, chakula cha leo unakionaje?
Mama, chakula ni kitamu hatari. Haujawahi kukosea. Hata hapo nilimisi sana chakula chako. Sema basi tu, nilikuwa naona uvivu kuja nyumbani.
Okay. Ungekuwa unaagiza hata bodaboda basi. Unapiga simu nataka chakula fulani na kutengenezea, bodaboda inachukua na nakuletea.
Mama, yaani na hii hali yangu nianze tena kupanda pikipiki. Haya, ikatokea bahati mbaya nimeumwa uchungu njiani. Itakuwaje?
Bado sasa hivi. Bado kabisa. Karibu miezi 4 5.
Nishachoka sasa hivi. Haya. Je,
Dada wa shikamoo.
marhaba mdogo wangu. Karibu.
Asante. Mama shikamoo.
Marhaba za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Je, mdogo wangu, leo ndo unakuja kuniona kweli? Yaani mwanzo ulikuwa ukitoka chuo lazima upitie hapa nyumbani unisalimie ndio uende nyumbani kwenu, lakini sasa hivi hata hauji. Sijui ndio mapenzi yamepungua.
Mambo mengi dada hawa. Alafu nikitoka chuo kuna sehemu wanapitia. Napitia kwa shemeji yako. Ndio maana unione.
Shemeji tena? Haya, nipe umbea wa shemeji yangu.
Vipi mwanao anaendeleaje?
Si wazima mama. Haka ndo kadogo changu nilichokuwa nakwambia. Nakapenda hatari.
Dada bwana.
Yaani unampa shida mwenzio saa zote na kuongelea. Kila wakati nakwambia Jiji, Jiji. Yaani mpaka nikawa natamani yani nikuone tu. Nashangaa Mwenyezi Mungu leo kakuleta. Karibu sana.
Asante mama.
Vipi lakini umemwachaje kakako huko?
Kaka ananila vizuri tu. Na nilimwambia kuwa napitia hapa kuona.
Afadhali umepitia. Nilikuwa naomba nimpakulie na hii chakula umpeleke kazini.
Sawa, hamna shida.
Kwa ndo umekataa kula jamani. Kula basi hata kidogo tu.
Mimi nilipotoka nishakula huko.
Unajua mimi nitajisikia vibaya je?
Mimi nishakula wala sijali.
Haya basi chukua hata maji unywe tu.
Tangu nimerudi sijapata muda wa kuongea naye kutokana na pirika za hapa na pale. Ila kwa sasa nimetulia kidogo, tunaweza kuongea. Natumai Tika kuachia maagizo yangu.
Madam, Tia alinielekeza kila kitu. Aliniachia pia na funguo. Kwani Madam Tia ameenda wapi?
Madam T ndio kasafiri, kaenda Mombasa kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa anasoma. Kwa maana hiyo kapata kazi Mombasa.
Ah, kaenda Mombasa. Basi sawa madam. Mimi kwa upande wangu nimefurahi sana kukuona, nimefurahi kukufahamu pia.
Tuachane na hayo.
Naomba unisikilize kidogo. Naamini ukinisikiliza mimi nawe tutaenda sawa, ila usiponisikiliza mimi nawe tutagombana.
Usijali madam, mimi nitafanya kazi zako kiweledi. Natumai mwenyewe utanikubali. Wananitaga 45 mtu wa kazi. Kwa kuhusu hilo usijali kabisa. Mimi naziba mapengo yote yani. Alafu T aliniambia we mkali.
Hapana, mimi si mkali. Ukinisikiliza mimi si mkali kabisa, ila akawa hujanisikiliza mimi nawe tutagombana. Utaniona mimi mkorofi, lakini ukinisikiliza utafurahi na utaenjoy.
Na kuahidi kuwa mfanyakazi bora kwako. Nitatii sheria zako zote bila shuruti.
Sawa mama, namsubiri kwa hamu. Abuju buju. Ah, mama bwana. Ntalinda benki kwa rungu, niaminie. Mtakalamu mwana uvungu, nainama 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 mie. Nene kwa nyungu, wajifushie. Omwa yangu watulinde Mungu, yasitufikie. Nilishakumbwa na tsunami la mapenzi nikalia. Na amani kwako sasa, penzi sila unyamani, peke yangu najilia, nashiba na kusaza. Na kativi kangu kanawaka kuzima, nikupe na kasimu kangu japo kamchina.
Haya mwenzetu, vipi? Habari gani zilizokuchangamsha kiasi hiki?
Fungeni maturubai, mkeshe mkisema. Wala hamtupi shida, ndo kwanza tunajidai kama afisa wa NIDA. Ah, unajua mjomba, ndoa ni kitu kikubwa sana katika maisha ya binadamu. Na mtoto wa Kiislamu unapooa basi umetimiza nguzo ya dini ya Kiislamu katika zile nguzo tano. Na ukioa cha kwanza unakuwa uzinizini ovyo. Na ukioa watu hawawezi kukukuta Small Planet, kitambaa cheupe kwetu pazuri. Na ukioa watu hawawezi kukukuta Sinza. Unahangaika tu na 5,000 yako, umepita huku umetokea huku, na siku yenyewe umeenda Jumanne siku mbaya, ukihangaika huku unakutana na mtu ana sura mbovu, ukienda huku unakutana na mtu ana sura kama mkoba, basi mtihani dakika za mwisho 5,000 yako unarudi nayo nyumbani. Ukioa huwezi kufanya hivyo vitu anko.
Sijakuelewa kivipi?
Huwezi kuelewa kwa sababu ndoa yako imekaa siku 7 kama sikukuu ya Sabasaba. Siku 7 ziliisha na ndoa yako ikaisha. Hivi mjomba, wifi yako I'm ever soon you are home. Mke wa mjomba wako unamuhitaje kwani?
Kipara, hapa tunaongelea kuhusu mambo yako. Mambo ya ndoa yangu sijui amekaa siku 7 sijui siku ngapi, ameingilianaje hapa? Kama ulikuwa unataka kunipa umbea ungesema. Sijui anaitwa mama mjomba au mama mdogo
Wanamuita mkwe.
au mke wa mjomba.
Ni mkwe. Sasa nikwambie tu, mkwe wako anakuja siku sio nyingi hapa, tutakuwa tunaishi naye na ni mzuri, mzuri kweli kweli. Mama kaniambia mna yule dada anafaa na Priyanka Chopra au Kajol au Preity Zinta. Ana nywele mpaka kwenye visigino. Mtoto mzuri, mtoto mweupe, mtoto ana macho madogo madogo kama pua ya kuku. Ushawahi kuiona pua ya kuku? Ndo macho yake.
Wewe huyo akupata mke. Huyo mke anatokea Oman au Dubai?
Sasa Oman kunafuata nini? Tunaongelea mambo ya madada wa kazi au tunaongelea mambo ya mke? Toka lini mke akatoka Oman?
Sijui nifanye nini Panjwan, nahisi kuchanganyikiwa. Kiufupi, familia yangu wamekukataa kwa sababu ya hali yako. Kwa sababu hiyo hawahitaji niwe na mwanamume maskini. Wanachokihitaji ni mwanamume ambaye anaendana na status ya familia yetu.
Hayo ni maamuzi ya familia yako. Na vipi kuhusu maamuzi yako?
Naugua dhahiri Yananizuzua akili, naugua mimi. Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa.